Nataka leo nitoe tafsiri ndogo ya siasa na mwanasiasa. Siasa ni huduma kwa jamii, na wale wanaofanya kazi ya kutoa huduma kwa jamii ndio wanasiasa. Hiyo ndio tafsiri yangu. Sasa ninyi hapa tulipo mmejitenga kama nyie si wanasiasa, ni wataalamu, lakini ni wanasiasa kwa sababu ndio mnaotafasiri maagizo ya wanasiasa. Sasa ni sehemu ya benchi. Sasa nyie ni benchi la ufundi, sio wachawi kama vile kwenye mipira, maana kwenye mipira benchi la ufundi wale wazee wa vibuyu. Ninyi ndio wataalamu mnaotafsiri. Tena mara nyingine mnakwenda mbali zaidi, mnatafsiri kwa ufasaha zaidi kuliko mimi. Naweza nikasema maneno tu hapa nikayaacha hapa, lakini ninyi mnakwenda kuyatafsiria. Kwa hiyo ninyi ni ndio mkono wa kulia wa sisi wanasiasa. CCM hoye!
Kwa ukiacha huu mradi mkubwa hata tulionao, kwa kweli wanatusaidia sana kwa mji wetu hapa manispaa, angalau baadhi ya maeneo kulikofika maeneo maji yanapatikana kwa wakati, na kidogo changamoto kwa watu hasa kwa kata za pembeni ndio kidogo changamoto kubwa, na hizi zingine wameshatoa maelekezo kwamba kulingana na miundombinu yetu ya sasa, lakini itakayokuja itakuwa vizuri. Kwa hiyo kila sababu kama chama kuwapongeza wenzetu, na wanafanya kazi nzuri, na tunapaswa kuwatia moyo, maana sio kulaumu tu kila kitu. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nitaka niliseme hilo kwamba tunatambua kazi zao, lakini tunajua wanachokifanya kuwahudumia wananchi wetu wa manispaa ya Songea. Changamoto hazikosekani, lakini nyingi wanazitatua kwa wakati, na wana group lao la WhatsApp mle, tukitoa taarifa ghafla haraka huwa wanafika site na kushughulikia. Na mengi ambayo tulikuwa tunahoji kule, tumeenda tumeona miundombinu, tumeona vyanzo vyetu, lakini tumeona hata wanavyozalisha kwa sasa maji na namna yanavyofika kwa wananchi. Kwa hilo tuna kila sababu kuwashukuru na kuwapongeza sana. Lakini huu mradi ambao ni mradi mkubwa kabisa kwenye wilaya yetu, ambao na sisi tumebahatika kuwa ndani ya miji hiyo 28, nao tuwashukuru sana na tuipongeze serikali yetu, tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana ukiangalia hii miji ipo mingi, lakini kati ya 28 na sisi tumo, lakini huenda kati ya hiyo miji 28 huenda wenye fedha nyingi ni sisi. Maana kuna miji mingine haina hizo bilioni hizo 100 na ngapi. Kuna wengine wana bilioni 90, wengine 70, wengine 80, lakini sisi tuna bilioni 145.77. Kwa hiyo tuna kila sababu kuishukuru serikali, maana ingeweza kupeleka eneo lingine. Lakini tuishukuru sana wizara hii inayoongozwa na Mheshimiwa Aweso. Kwa kweli wamekuwa karibu sana kufuatilia miradi yao, na sisi tumeona kwetu, na leo tumejionea, tumeanza wanakojenga matengi mpaka yanapotoka wanapokwenda kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo hii ni jitihada kubwa ambazo wanazifanya wenzetu SOUWASA, na tuna kila sababu kukupongeza kwa dhati kabisa mkurugenzi, unasimama vizuri na timu yako.
Mimi kadri nilipoona humu tulimotembea mote, nafikiri SOUWASA wako vizuri sana na mwenyekiti, kadri ya maono yangu au kadri ninavyoona hawa watumishi mnastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu hata hivi ukiona mpaka huku tulikofika wenzetu walishafika na wanatolea maelezo ya kina na wako tayari kuja na mtu yoyote yule ambaye kuja kumwelekeza na kumuonyesha hali halisi katika hili. Sio kazi rahisi, ndugu mwenyekiti, mtu akatoka kule mjini mpaka kuja kugundua chanzo chenye maji mengi namna hii. Mwenyekiti, nilikuwa naomba tu niwapongeze sana watumishi, wamefanya kazi, yani wameaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wanaifanya kazi ile kweli kabisa ya mbele ya Mwenyezi Mungu waliotumwa kuja kuifanya.
Wanafanya kwa moyo.
Ndugu mwenyekiti, pamoja na haya changamoto, tumeona kuna changamoto ambazo wanakumbana nazo, uchelewaji wa fedha nini, lakini wenzetu bado wamesimama, shughuli hazijasimama kabisa kabisa. Lakini mwenyekiti, mimi kadiri ya injinia yuko nani yuko hapa, watumishi wengi wapo, kwa kweli tuwapongeze kwa uvumilivu kabisa kabisa, kutoka kwenye moyo wangu wa dhati kabisa. Na mwenyekiti, ikifika mahali ukiwa ikimpendeza Mwenyezi Mungu, Mnaweza mkakaa tukakaa tukaangalia hata siku nyingine kuwapongeza, si ndio manake? Hata wao siku nyingine yani unajua kwenye maisha yetu mtu anaweza kuangalia kitu kidogo anakulaumu tu kitu kidogo anakulaumu, lakini vingi vizuri ulivyofanya nini, ulivyovifanya vinafunikwa na yale na kale kamoja kalivyofanya. Lakini mi SOUWASA Songea wako vizuri, tunaangalia hata kwenye magrupu, mtu akisema mimi nipo, akiuliza habari ya maji ni rahisi kujibu, tofauti na grupu lingine ambalo watu walikuwa wanalaumu, walikuwa wanaona tu linakaa kimya, anauliza mtu watu wanakaa kimya. Lakini hao ndugu zetu wako tayari, wanajibu na wanamuelekeza mteja kadri walivyo, kadri sisi leo walivyotuelekeza. Kwa mimi niombe tu nitangulize maneno, tuwaombe kwa Mwenyezi Mungu wapate fedha kwa uharaka, na ile eneo unaona kama sasa wanatuonyesha hili ni pori, lakini panatakiwa pafanyiwe kazi, na kazi ifanyiwe hapa baada ya kuwa na nini, na fedha. Mimi Songea niipongeze sana kwa kweli mwenyekiti, na wapongeza sana watumishi hao.
Nitoe tu pongezi. Mimi mkurugenzi Kibasa, of course nilikuwa simfahamu. Kwa mara ya kwanza kumfahamu wakati amekuja Mheshimiwa Waziri, lakini sifa zake za utendaji wa kazi nilikuwa nazisikia sana, mtu simfahamu. Kusema ukweli, toka ameingia kwetu amefanya mabadiliko makubwa na ameboresha sana kiasi kwamba hata zile kelele at least zimepungua ambazo anazijua ziko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo mimi nipende kumpongeza sana, aendelee na msimamo aliosimama nao kuhakikisha mji wetu unaendelea kuwa bora kwenye masuala ya maji. Kubwa langu ni kupongeza sana mkurugenzi, unafanya vizuri. Mimi nilikuwa sikufahamu, ninasikia tu kwa watu wakizungumza mkurugenzi anakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona nyota njema inawaka, lazima basi maua yake umpe. Mimi nakupa maua hayo sana, uendelee kusimama hapo, lakini usitujali sisi wanasiasa tunapoinua simu na kukupigia kwamba kuna shida huku, basi ikiwezekana uendelee kufanya kadri ulivyokuwa unafanya kutatua haraka sana. Mimi nikutakie kazi njema, uendelee kupambana. Mengi tumeyazungumza, mwenyekiti na katibu ameyachukua na imani yatafika kunakotakiwa, na kwa sababu rais wetu ni msikivu, mimi na hakika mheshimiwa mwenyekiti, mwezi wa tatu hautamaliza mambo yatawaka tu.
Wa Songea mjini. Lakini pia pongezi zingine ziende kwa meneja wa SOUWASA Songea mjini. Ni meneja ambaye wa mfano, ambaye anafanya kazi kubwa katika wilaya ya Songea mjini. Lakini pia tumwombe Mheshimiwa Rais kupitia mradi wa maji Songea mjini, basi aendelee kutukumbuka na aendelee kutuletea fedha nyingi katika mradi huo wa Songea mjini ambao utaenda kuwatua kina mama ndoo kichwani, hasa kwa wilaya yetu ya Songea mjini. Sina budi la kusema zaidi ya kusema meneja wa SOUWASA Songea mjini anatosha, anafaa. Mheshimiwa Rais, popote ulipo, muangalie meneja huyu, ni meneja wa mfano katika wilaya yetu ya Songea mjini.